Unaambiwa siasa ni mchezo.
Mchezo gani? Mm. Ah, sema wewe umeanza kusema siasa ni mchezo.
Ishie hapo hapo.
Mchezo gani?
Ambao hauhitaji hasira.
Kwani kuna hasira kwenye siasa?
Kuna wakati hasira lazima zitumike.
Kuna watu wanakinzana sana kwenye siasa? Kwani kuna wasanii ambao wanajihusisha na siasa?
Wapo. Na kuna wengine hata wasijui siasa, ni waropokaji tu.
Kwa hiyo kuna wasanii ambao wao wanaropoka na hawajui nini siasa inataka.
Ndio.
Aha. Basi Sami, tuambie kunani huko baina ya siasa na wasanii ambao wanaifanya tasnia yetu ya sanaa inang'ara Tanzania?
Wasanii waliofanya nini? Waliofanya nini?
Wewe umeongelea siasa. Nika basi tufungukie kuhusiana na siasa na wasanii.
Si tumeona sasa hivi wasanii, kuna wasanii wengi ambao wameingia kwenye siasa, si ndio?
Yeah.
Wapo wanaogombea udiwani, wanaogombea ubunge, kina Baba Levo, kina Sheita, kina Dogo Janja, si unaelewa vizuri?
Yeah.
Na wengine kibao. Lakini pia kuna wale wasanii ambao wako tu special kwa ajili ya kutumbuiza kwenye kampeni za nini? Za siasa, za vyama mbalimbali.
Za siasa.
Sawa. Lakini pia kuna wale wengine ambao wanaweza karopoka vitu kuhusiana na siasa, kumbe baadaye vikaja kuleta mambo mengine yasiyofaa ama madhara.
Kazua taharuki.
Yakazua taharuki. Na kuna wengine kweli kuta mtu anajiropokesha tu, yani unajua haelewi.
Mtu anaongea tu.
Maana vitu kama hivi vya siasa bwana vinahitaji itifaki izingatiwe. Tunafahamu vizuri. Sasa katika kuzungumza hili bwana, msanii Beka Flavour amekuja na kuzungumza swala ambalo na mimi kiukweli kwa upande wangu mimi bwana adabu nikaona yuko sahihi.
Beka Flavour huyo.
Iwe pia umeona?
Anasemaje bwana Beka Flavour?
Beka Flavour tunamfahamu huyo, alikuwa ni mmoja kati ya wanakikundi ama wasanii. Hivi ilikuwa ni bendi ama nini?
Ni bendi ya Moto Band, yeah.
Ya Moto Band, si ndio? Yes. Ya Moto Band, sio lebo kumbe. Mimi naye.
Ile ni band.
Beka Flavour tunamfahamu vizuri. Sasa amekuja na kuzungumza jambo ambalo amelifikishia ujumbe kwa wasanii wenzake. Na nukuu alichokiandika: jamani, ndugu zangu wasanii na watu maarufu, tujitahidi sana kuchunga ndimi zetu kuongelea siasa, ikiwa wewe sio mwanasiasa au msemaji wa chama fulani cha siasa. Kwenye kila chama cha siasa kuna wenye dhamana hiyo ya kuongea kwa niaba ya chama husika. Vile vile kwenye serikali kuna msemaji wa serikali. Tuache kujitokeza na kuongea kwa lengo tu labda la kutaka kuonekana kuonekana mkubwa fulani au wakubwa fulani kwa manufaa yako binafsi. Hii inaweza ikawa nzuri kwa maono yako, lakini mnapoongea pia msimalize maneno yote. Mkumbuke kuweka akiba, mambo hubadilika. Mwenye sifuri anaweza kuwa na 100 na mwenye 100 anaweza kuwa na sifuri muda na saa yoyote. Ameandika Beka Flavour. Unahisi linalenga nini?
Sasa hapa inaonekana pia ameongea na wale wasanii ambao inapotokea kipindi kama hiki cha kampeni huwa wanaamini ndio kipindi ambacho wanaweza kufanya chochote kwa sababu ya sehemu fulani ama upande fulani, ili mradi wapate kiasi ambacho kitawafanya wao waendelee kusurvive hapa town.
Yeah.
Lakini pia katika hayo maandishi ama maongezi, kile ambacho amekiandika Beka Flavour, yani kuna kitu fulani anakilenga. Mimi nimemuelewa, kuna kitu anakilenga lakini hajakipeleka direct.
Yes. Amepindisha.
Kapindisha kidogo ili mambo yasiwe mengi. Mambo yasiwe mengi, lakini taarifa imefika. Taarifa imefika. Na Beka pia tukumbuke ana experience ya muziki. Unajua kuongea wasanii ambao wana experience, Beka Flavour akaanza kipindi kile ambacho ya moto mpaka leo kama ni solo artist anafanya ngoma zinakwenda vizuri. Kwa hiyo ana experience ya up and down, yani za kufanya vizuri na kushuka kwenye game. Yani anazijua, nikifanya hivi mimi naanguka, nikifanya hivi nainuka.
Ndio.
So anaelewa. Kwa hiyo hiyo ni jumbe ambayo inawafungua akili wale wasanii ambao wanaamini ukiwa upande fulani basi wewe unaweza kuzungumza chochote kwa sababu ndio upande ambao kwako unaamini una faida kuliko hata mashabiki zako. Sometimes pia inaweza kaleta shida kwa sababu kipindi ambacho yeye amekizungumzia ni kipindi kifupi sana.
Yes.
Lakini mwanamuziki wewe una muda mrefu wa kuzidi kubaki kwenye mstari wako wa muziki na watu wakusikiliza kwa muda mrefu. Sasa hapo ndo unapochagua nisimame ama nikae chini.
Ndio.
Unapotumia lugha nzuri kuongea na watu wako, kwa sababu mashabiki zako ndio kipindi ambacho pia wao wanajitenga. Ni mashabiki zako wewe, lakini katika mashabiki zako hao kuna mashabiki ambao wanashabikia hapa, kuna wale ambao wanaunga chama hiki, wengine chama hiki hapa. Kwa hiyo tayari wanakuwa wao wana timu zao. Sasa wewe kama msanii unakuwa wewe wote wale wanakushabikia mtu mmoja.
Yeah.
Sasa wewe unapokuwa na unachagua timu ambayo kikundi cha mashabiki zako pia wamechagua hiyo sehemu, maana yake wewe, so kwa hiki ambacho umekifanya Beka Flavour ni kuwaambia jamani, msichague pande hizi, maana mwisho wa siku watu zako hawa wakijua wewe uko sehemu fulani wanakutenga.
Yeah.
Kwa hiyo kamaanisha kitu kama hiko. Na wasanii wako wengi ambao tunawaona
Shilingi huwa inageuka bwana.
Wanyuma geuka, mwisho anakuwa kwanza.
Shilingi kigeuka, kichwa ni kichwa, mkia ni mkia. Na kwenye gwaride hivyo hivyo, nyuma geuka, wa kwanza ni wa mwisho, wa mwisho ni wa kwanza.
Mwisho anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo ndio hicho ambacho yeye Beka Flavour amekilenga.
Japo hajatufunulia kwa upana fumbo lake, huenda pia kuna wale wasanii ambao kweli wanatumia maneno fulani hivi kuzungumza, ama ni kweli wanajimaliza kabisa. Yaani kama vile bwana dunia ndio imeishia hapo. Tunaelewa vizuri. Tuitamani sana Beka Flavour ungenyoosha kidogo, Wanagossip tukapata kuzungumza kwa upana zaidi.
Ungenyoosha maneno. Ungekuwa unyamwezi sana.
Ungekuwa unyamwezi sana yani. Mafumbo haya, kwa sababu Beka Flavour sio mtu, sio mzungumzaji. Ni msanii mmoja ambaye yuko, yani anaishi maisha ya low key sana. Mkimya, sio vizuri. Humuoni hata akihangaika hivyo, lakini mpaka kuona amezungumza kitu. Sio naelewa vizuri. Basi kuna kitu amekiona kwamba hakiko sawa. Ndio maana kafikisha ujumbe kwa staili hiyo, japo kwa kupindisha, lakini kafikisha ujumbe. Kwa hiyo kwa nyie wasanii ambao mmeingia kwenye siasa ama mnashiriki kwa namna nyingine, hata kama sio mgombea, lakini kuna namna za shughuli za kisiasa unazifanya, kwa hiyo ni kuwa tu makini.
Msijimalize.
Hata kwenye nyimbo mnazoziimba pia. Hata kwenye show mnazozifanya huko. Msijimalize.
Mkajimaliza. Shasi kumbe coordinator show zako nendo yuko
Tuna kuna hiyo mmoja naye maskini alisema tu kuhamasisha tu watu wafanye nanili kazi, yakawa mambo mengine.
Sasa yule kahamasisha kazi. Lakini kuna yule mtu wa kazi. Unajua mtu wa kazi. Nafanya kazi ili pate kazi, sina kazi. Sasa kazi wakati sina kazi.
Hapo sasa.
Sasa kuwa mtu wa kazi pia usimseme mtu kama mtu hana kazi, mwambie tafuta kazi ndugu yangu, jishughulishe. So kumsema navyo unamsema kesho na kesho kutwa. Coordinator wako wa show kumbe nali kwa kazi hana kipindi kile. Imagine wewe hiyo kazi unaipataje? Kwa hiyo watu wasijimalize sana, hiki ni kipindi kifupi. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya hizi tambo za kwenye majukwaa, kuna maisha baada ya hizi nyimbo ambazo mnaziandika kwa ajili ya wagombea. Kesho na kesho kutwa mtarudi kama wasanii ambao mtahitaji kila mtu awasupport kwenye kazi zenu za sanaa. Watu hao mtakuwa mmewakosa kwa sababu tayari mmefanya vitu vya tofauti na wao walikuwa wanavihitaji kutoka kwenu.
Kabisa.
Kwa hiyo Beka Flavour kafunguka ya moyoni. Kwani yeye haja nini?
Mimi hata simuoni kwenye masuala ya siasa. Wewe umemuona hata kwenye kampeni?
Au kwa sababu nini?
Nini? Kwa sababu gani?
Yeah, sometimes unajua wanapokuwa wanasema utamu wa ngoma ingia ucheze.
Au kwa sababu ni nini? Kwa sababu gani?
Si ndio utamu wa ngoma ingia ucheze?
Kwani ngoma yake haichezi? Kwamba kwa nini kwenye siasa haonekani? Kwa nini siasa
Sisi unajua kwani si hatumuoni muoni?
Hatumuonioni
Sasa tunasema utamu wa ngoma ingia ucheze. Ukiingia ukicheza unajua utamu wa ngoma uko wapi.
Ya basi ndio
Sasa kama haupo kwenye ngoma ndio unaona Wale mbona wanacheza vile?
huwezi kujua utamu wake.
Mbona Madela anainua juu? Mbona Luka Sarakasi? Mbona unakuwa unajaji sana, ila ukiingia ndani ya ngoma wewe mwenyewe unajihisi kabisa Mimi sina bwana.
hapa una kitambi.
Acha bwana, huo wananichunguza.
Si utamu wa ngoma ingia ucheze?
Sawa sawa.
Kwa hivyo bwana, kama kuna jambo lenu kwa nyinyi ambao Beka Flavour amezungumza kuwalenga, bwana mwe tu makini kiukweli. Hakuna kitu kibaya ambacho kinaponza kwenye mwili wa binadamu kama ulimi. Ulimi uliponza kichwa bwana.
Kabisa kabisa.
Wakati ulopokaji nao sio mzuri.
Sio mzuri, utaropoka.
Tuwaachie tu wale machawa watatu wale. Hao ndio wanajua kulopoka.
Chawa mmoja si ndio hivyo tena.
Lakini bado kwani kule halopoki?
Kule tena unabidi upunguze. Sasa ukiropoka bahati mbaya.
Una behave.
Unajua ukiongea sana unaweza kumtukana mkweo. Bahati mbaya tunashangaa.
Upo nyumbani pale.
Hilo nalo neno.
Nyumba nao bati libadiliki, kumbe mkweo ndo kapambana miaka yote bati hela zake za nini za mafao kajenga bati limeisha na kutu tu anaanza kulidisi. Kwa hiyo
Watu nao kila siku wanakula dagaa.
Kuwa makini. Leo tena dagaa. Mimi sijawahi kula wali na njugu mawe kabisa. Njugu mawe sana. Kwa vitu kama hivyo, tuepushe kuongea sana kwenye vitu vya watu, unaweza ukaharibu sometimes. Kuongea sana kukubaya, kunyamaza sana pia kubaya. Kwa hiyo balance maneno yako wakati upo sehemu. Ukibalance maneno, kesho na kesho kutwa unaweza kile ambacho umekiongelea kikakusaidia, kikakupa manufaa sehemu ambayo wewe utakuwa umeshindwa kuinuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo balance maneno, lakini pia balance shobo.
Balance maneno
na balance shobo. Shobo haitaki kuzidi sana sana. Shobo ikizidi sana inakuwa ni mtihani. Balance shobo, balance maneno. Kuzidisha maneno, everything too much is harmful.
Sawa bwana, lakini pia mwenyewe kutokana na kile ambacho Beka Flavour amekizungumza, unaonaje? Drop comment yako hapo kwenye channel yetu, lakini kikubwa subscribe kwanza bwana. Kuna watu pia hawaja subscribe, utakuwa umetisha sana. Sammy Baby in the house alongside We are sign out, man.
Double 13.